Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutakiangazia kipengele kinachosema jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu. Kwa nini tunaelezea habari jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu? Lazima ujue kwanza kitu hiki kwamba hapo mwanzo Mungu alipoumba dunia, alipoumba wanyama, alipoumba na vyote tunavyoviona, vinavyotamanika na visivyotamanika, lazima ujue Mungu alimpa mwanadamu nafasi ya kipekee sana. Katika hiyo nafasi ya kipekee, Mungu akasema tufanye mtu kwa sura na mfano yetu. Kumbe tunaona kabla ya Mungu kumfanya mwanadamu alifanya mtu kwa mfano wake. Baada ya hapo akampulizia yule mtu pumzi hai, kisha akamuita mwanadamu. Baada ya kumfanya huyo mwanadamu akampa umiliki na akampa nafasi ya utawala katika ile bustani ya Edeni. Kwa mujibu wa kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, ukisoma yote utagundua nini hapo kitu nasema. Kwa baada ya hapo, maana yake huyu mwanadamu alikuwa chini ya utawala wa uongozi wa Mungu mwenyewe. Kwa katika ule utawala huyu mwanadamu akapewa amri au akapewa kanuni, akaambiwa miti ya bustani yote waweza kula isipokuwa mti wa katikati ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Baada ya hapo Mungu alipompa kanuni yule mwanadamu, akatokea mshawishi ambaye anaitwa Shetani. Na ndio maana hata hivi leo nina kanuni ya kusema Shetani hana mfumo wa kumlazimisha mtu au mwanadamu kufanya dhambi, isipokuwa ana mfumo wa kumshauri mwanadamu afanye dhambi. Ndio maana tunaona hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kwamba Shetani aliweza kumwambia Hawa kwamba eti Mungu amewaambia msile matunda ya mti huu. Hawa akamjibu akasema hapana, Mungu amesema miti yote twaweza kula isipokuwa huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani akasema a, nyoka, shetani aliyempanda nyoka akasema a, Mungu anawadanganya, anaogopa ya kwamba mtakapokula maweza kufanana naye. Kwa ule ushauri yule mwanamke akagundua kumbe tunadanganywa, ndipo akafikia hatua ya kufanya kile kitu alichoweza kufanya kwa wakati ule. Sasa baada ya kufanya ndipo maisha yakawa yanaendelea, wakatolewa wale. Mungu anapokuja ndipo akamtoa mwanadamu kutoka kwenye umiliki wa Mungu akamleta kwenye umiliki wa shetani, akamtupa. Na ndio maana ukienda kwenye Yohana, Mungu akasema ole wa nchi na bahari, maana mshitaki wenu awashitakaye wanadamu kwa Mungu, ambaye naye ni Mungu wa dunia hiyo aitwaye Ibilisi na shetani, ambaye ni mdanganyi, akamweka huko. Ndio maana nimeanza kipengele cha kwanza nikisema kwamba jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu. Kwa kuishi kwenye ufalme wa Mungu kunategemea kanuni na maagizo ambayo tunaweza kuyashika yale ya Mungu. Kwa kanuni ya kwanza ni kushika maagizo, aidha mapatano ya mwanadamu na Mungu. Kwa unapokosea kuishi kwenye yale mapatano ya wewe binadamu na Mungu, uwe una uhakika kwamba bado unarudishwa kwenye utawala wa shetani. Kwa jinsi ya kuishi kwenye kanuni hiyo ya Mungu, jambo la kwanza imeandikwa inasema kubadilika kwa mamlaka. Tumekombolewa kutoka utawala wa shetani, utawala au uongozi. Sasa tuko chini ya mamlaka mapya kabisa ya Bwana Yesu. Kadiri mwamini anapoendelea kukua katika maisha yake mapya katika Bwana, mara hugundua kuwa njia pekee ya kufurahia kuishi katika ufalme wa Mungu ipo katika uhusiano halisi na Yesu Kristo. Kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na kitabu kile cha Wafilipi 3 mstari wa 10. Kwa tunaona kwamba jinsi ya kumpendeza Kristo, jinsi ya kuishi, ni lazima ujenge mahusiano mazuri baina ya wewe na Mungu. Hakuna kitu kinachoweza kukujengea mahusiano mazuri na Mungu ikiwa haujaweza kuzishika kanuni. Maanake kanuni za Mungu unapozifanya kiufasaha, unapozifanya vile Ndivyo inakujengea mahusiano mazuri na Mungu. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana anazungumza, anasema yeye asemaye anampenda Mungu wala sheria zake hazishiki, huyo ni mwongo, wala kweli ya Mungu haijakamilika ndani yake. Bali yeye asemaye anampenda Mungu na akazishika sheria za Mungu, hakika pendo la Mungu limethibitishwa ndani yake. Kwa kumbe lazima niishi katika kanuni au katika njia sahihi ambazo zinampendeza Mungu, kwa maana ya kuzishika amri na kushika maagizo ambayo Mungu ameyaweka. Mfano kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kuanzia wa 9 mpaka na kuendelea pale, anazungumzia habari ya mapambo ambayo huyu mtumishi wa Mungu anayeliitia jina la Bwana anastahili hawe. Akazungumza pale kadhalika wanawake na wajipambe, lakini si kwa kusuka nywele, bali kwa adabu nzuri. Na akasema habari ya kwamba simpi ruksa mwanamke ya kumtawala mwanaume, bali awe mwenye kunyenyekea. Lakini utaona sasa ule unyenyekevu hamna, utaona sasa ile adabu hakuna. Unaona sasa kwamba yale makubaliano ya Kristo na huyu mwanadamu yamebadilika, yamekuwa tofauti. Kwa hiyo hakuna mahusiano mazuri na Mungu. Kwa kumbe tunagundua kwamba kuto kuzishika sheria za Mungu na zile kanuni za Mungu ndizo zinaweza kumpelekea huyu Mkristo akaishi bado chini ya utawala wa shetani, bado akawa hajahamishwa kuingia kwenye utawala wa Yesu Kristo. Nadhani tunaelewana watumishi wa Mungu.